Unapashwa epuka usitende wakati unaendea hatima yako. Narudia, kosa ine unapashwa epuka usitende wakati unaendea hatima yako. Les quatre erreurs à éviter. Amina. Tuseme les quatre erreurs de destinée à éviter. Hatima ndio inaitwa tena, inaitwa kwa Kifaransa destinée. Huyu mume amenisumbua, haikukuwaka destinée. Sisi tunasemaga hivyo. Huyu bibi ananisumbua, haikukuwaka. Hii maisha inanisumbua, inawezekana yeye haiko ndio. Asa, kuna kosa ine zenye ulifanyaka ndio maana ilifikia pale. Sifa kwa Yesu.
Amen.
Kuna kosa ine usifanyake ukitaka fikia destinée yako. Ni pale mfano, unaona watoto wetu. Kunaweza kwa mtoto ambaye atafunzwa uchawi hapa kwa hiki mfano hii isitokee kwao. Na wakileta leta tutavurugana nao. Sasa tunakuwa tunamwogopa huyu mtoto ni mchawi, ni mchawi. Lakini akishakuwa fi, anapagala verni, anatia tilo, anatia makeup. Tunawaza ile makeup ilimaliza nini? Wewe ukionja huyu mtoto tulisikia ushuhuda wake, ndio unasema hapana, wakiana hivi haezi kuwa vile. Unaoa kutokusikia, unaharibu destiny. Ndio maana wengine ni watasa wapate watoto, kwa maana walioa bila kusikia wakaharibu. Ndio maana wengine hawawezi fanyikiwa, maana kila nyuma ya mwanaume aliyefanyikiwa, nasema nyuma ya mwanaume aliyefanyikiwa kuko mwanamke wa akili, na nyuma ya mwanaume aliyeshindwa katika maisha kuna wanawake wengi. Haiko mimi nasema, ni wenzangu. Tunasoma andiko katika kitabu cha Hesabu 12:1-8. Nombre chapitre 12, premier verset. Hata wale nifuata mtandaoni, ujue kwamba unatakiwa kufuata mashauri ukitaka kufanikiwa katika maisha. Kisha Miriamu na Haruni wakasema mabaya juu ya Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, na kwa kuwa ameoa mwanamke Mkushi hakusema nasi vile vile. Bwana akasikia maneno yao. Tatu, basi mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya watu wote juu ya uso wa nchi. Bwana akasema ghafula na Musa na Haruni na Miriamu, tokeni ninyi watatu mwende hata hema ya kusanyiko. Basi hawa watatu wakatoka. Bwana akashuka ndani ya nguzo ya wingu akasimama kwa mlango wa hema, akaita Haruni na Miriamu, nao wawili wakatoka nje.
Papi, tutaweza déplacer babu juu ya babu kwa nikia mwa video. Pia tu.
Akasema, sikieni sasa maneno yangu. Nabii akiwa katikati yenu, mimi Bwana nitajijulisha kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Mtumishi wangu Musa si hivi, yeye ni mwaminifu ndani ya nyumba yangu yote. Nitasema naye mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, naye atatazama umbo la Bwana. Kwa nini basi hamkuogopa kusema mabaya juu ya mtumishi wangu, juu ya Musa? Amen.
Amen.
Kosa ine ya kuepuka. Amen.
Amen.
Hapa nahitaji tuongee kidogo historia ya mtumishi wa Mungu Musa. Musa amezaliwa tofauti. Musa haiko mtu wa kawaida. Maana ya jina Musa ni kitu kilioogotwa. Maana ya hii jina Musa haikulingana na yeye, ililingana na mazingira ya kuzaliwa yake. Alizaliwa wakati sheria iko wasizale watoto wanaume. Ndio wakati alifanya. Alizaliwa mkipindi kigumu, kipindi yenye wengine wiko wanakufa. Musa akafanya nini? Akazaliwa. Sasa Musa alipozaliwa alienda kwa Maria kwa nyumba ya Farao, kwa maana ni binti Farao alimuogota akampeleka kwa ufalme ule ule alikuwa anapanga waue magarso, ule ule anaanza kulisha Musa. Sifa kwa Yesu. Nataka nikwambie kwamba mpango ya Mungu hakuna anayeweza ibadilisha. Usihangaikake, usiogope venye uko naona, uogopake venye uko nasikia Mungu ndani yako. Mungu yuko na uwezo wa kugeuza kila kitu. Binti Farao alienda koga, Akaona kakitu kanaelea juu ya maji, akasema muniletee. Maana mama yake na Musa kisha miezi 3 alishindwa kufunga Musa, aliamua mtupe. Acheni kuambie hivyo, uieneza miezi 3, itika kubakia mikono ya ule mama mpaka miezi 3 atashindwa kukufunga. Niko mimi nasema ni wakati ya adui atashindwa kukufunga. Ni wakati mtesi atashindwa kukufunga. Ni wakati wachawi watashindwa kukufunga. Unafikisha miezi yenye hawataweza kukufunga.
Amina.
Na itokee kwa jina la Yesu. Ukiamini sema amina. Mama yake alishindwa kumfunga. Wakasema ili tusikufe juu yake tumtupe. Wakaenda wakamtupa kwa maji mto Naili, lakini hakukufa. Hautakufa. Kikia jirani mwambie usiogope, hautakufa.
Usiogope, hautakufa.
Venye uko naona havina nguvu sasa venye Mungu alisema hautakufa.
Yenye uko naona havina nguvu. Sasa yenye Mungu alisema Hautakufa.
Ikaa vizuri juu ya kichwa ya adui.
Amina.
Musa alipozaliwa, kilicholinda Musa ni hii destiny. Hii destiny ilikuwa kwa Musa, hatima ya Musa, mipango ya Mungu kwa Musa, parkuru ya maisha ya Musa ndio ilikuwa ukingo. Mungu hawezi kulinda na wewe hauna kitu yake. Kusudi Mungu alinde mtu mpaka Mungu agundue muweye mko kitu yake. Kile kitu ndio Mungu atalinda. Ndio maana mkabati mkikuwa franga hawachake watoto funguo. Haupende funguo, unapenda wewe. Ukiwa kabati yenye kama franga za Mungu, Mungu hata achiaka bado yako funguo. Wewe uko mane kashe, uko mana ya Mungu. Hakuna mtu anaweza kukuchezea. Uko kitu ya valere ya Mungu munyumba. Kuna vitu viwili vya leta serikali. Kuna kitu inaitwa bien privé de l'État. Hiyo hawezi kuchezea. Bien privé iko amo makamp militaire. Atoko millionnaire hawezi jenga muka. Jo ni nini? Bien privé.
Ya leta.
Unaweza jenga muka sayo?
Hakuna.
Bwana tusaidie sana. Lakini kuna ingine ni ya leta nayo, lakini inaitwa bien public de l'État. Ni nini? Parking, soko. Banuzishaka soko. Monima. Ile roho majoro kwa. Banita bauzisha. Ni bien public de l'État. Na ukienda pale unakuta kwa unuzisha kwa nini? Mainite. Juu ni bien public de l'État. Sifa kwa Yesu. Kuna watu biko badada wa makanisa, mais ni bien public ya quartier. Kila mtu wa mkartier anapaswa mjue. Wewe kwa bien privé ya mkartier. Haiko kila mtu kanaweza kukugusa, na mwana kugusa anabeba moto. Musoko na mapapa na matope anaweza enda hapo kupanguzia matope. Juu hata kama ni ya leta lakini iko public. Mu privé, uweze na mu BCC, Banque Centrale du Congo. Uweze na mchezo mmoja. Kwanza ukifika unakuta polisi kwa mlango na ukiingia ni kwa heshima. Juu ni bien privé de l'État. Hamna muziki mule. Ukienda msoko sasa mkadutu muziki iko, masijio ziko, mubanke hamuna ile, ni bien privé. Haleluya, haleluya. Wewe ukitaka hatima yako ifanyikiwe, ukuwe bien privé de Dieu.
Amen.
Kisha mlango wako ya maisha kunaandika when you touch you play, touche God, jouer.
Kabisa. Jue.
Ukigusa unacheza, ukilogwa anakuloga, ukipigwa unapigwa, ukitukanwa unatukanwa, ukiguswa unagongwa na gari. Kwa maana unagusa ku bien privé ya Mungu.
Je.
Aulize jirani, wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Inabidi ujijue leo.
Inabidi ujijue leo.
Sasa Musa katika maji akiwa na miezi 3 hawezi omba, hana maombi. Mtoto tunaomba kwa maombi.
Hakuna.
Sasa nikukumbushe kwamba kuna wakati wewe hauombake, lakini destiny yako, parkuru yako, ke Mungu alikupatia ile cash yenye uko nayo, kile kitu cha Mungu kinaanza kukuombea, kinakulinda. Ndio maana niwakumbushe leo, kila mtu ajikaze apokee kitu ya Mungu ndani yake. Juu ile kitu ya Mungu unabeba, juu itakulinda. Kwa nini Yusufu asimwache Mariamu? Juu alikuwa na mimba ya nani? Ya Yesu. Na ilibidi Mariamu aishi na Yusufu aishi, basi huyo Mariamu na Mariamu. Kwa maana mimba bila baba ni kupiga nini? Majiwe. Sasa Mungu atalinda Yusufu, haiko juu Yusufu ni wa lazima, batalinda Yusufu juu ndio analindia Mungu vyake. Sisi tunaitwa kulindia Mungu heshima, kulindia Mungu personality yake, utu yake. Hakuna kisi wewe kudharau na unalinda na wewe heshima ya nani? Ya Mungu. Niko mimi nasema bali wangali wanaheshimia Mungu, Mungu awaheshimishe.
Amen, amen, amen.
Bali wanapenda Mungu, Mungu awapatie katika jina la Yesu. Musa akaishi mwa Farao, Akakulia mwa Farao. Maandiko inasema hatima yake ile hali ya maisha yake ikamkuta, ikamwambia usibakie humu, ukibakia humu ni makosa, hautainuliwa. Kuna nafasi ukibaki hautainuliwa. Kuna mtu mkipangana naye hautafanikiwa. Kuna watu necessairement il faut kuwaacha. Kuna watu inafaa kuwaepuka. Hata unampenda lakini yeye ni blocage, epuka. Kuna watu vikwazo, inabidi kuwaepuka. Kuna watu sarau, inabidi kuwaepuka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu uwaepuke, kwa sababu ukiwa nao hautafanyikiwa. Haleluya, haleluya. Nilikuwa naambia mtu yuko kule ngambo asijue nitakafanya.
Amen.
Sikia maandiko inasema akakuta Waisraeli wanapigana, Wayahudi, akapiga umoja Misri akamzika. Unapiga Myahudi, unatesa ndugu yangu, akampiga, akafanya nini? Mjiulize, mtu wa karanta pale, mtu miaka 40, 40 years, anapiga mtu na anafanya nini? Anamuua na anamzika. Ilikuwa ni nguvu ya hapa ile? Ni nguvu ya ajabu. Nataka sema hauwezi fanyikiwa katika hatima yako wakati uko mtu rejareja, uko wanamuita kwa Kiswahili legelege. Usikue mtu ya kufanya nini? Mtu legelege ni mtu yenye kila neno yeye inamkwaza na analia na anasumbuka na anahangaika. Mungu bile. Hii ni wakati wa kusimama nguvu. Haleluya. Musa alikuwa na nini? Na nguvu ili ufikie hatima yako. Hapana kulia na maneno ya wachawi, hapana kulia na maneno ya maadui, hapana kulia na maneno ya watu. Pambana kwa sababu wewe ni wa nani? Wewe ni wa Mungu. Haleluya. Walio wa Mungu wapokee nguvu ya kupambana. Walio wa Mungu wapokee nguvu ya kushinda. Walio wa Mungu watoshe woga. Walio wa Mungu wasimame wakijua haiko yeye tena ndio anaishi, lakini ni Kristo anaishi ndani yake. Yesu aishi ndani yako, ufanyikiwe. Yesu aishi ndani yako, uinuliwe. Sifa kwa Yesu. Akamua. Siku nyingine alipenda kusaidia watu wenye hawezi saidiwa. Unajua kusaidia mtu mwenye hana roho ya shukurani ni kama kukamata kitu nitupa ndani ya bahari. Kuwa na roho ya kusaidia watu, lakini mtu asiye na roho ya shukurani ni mtu hatari. Na hawezi geuza mtu kwa kumpa mazawadi. Kwa maana upendo ni roho, haikuji kwa kupewa. Ndio maana wadada wako wanaolewa vibaya siku hizi, kwa maana wako wanatafuta wa kuwapa au watafute wa kuwapenda. Tunaendelea. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Akakuta Waebrania wanapigana. Nyinyi ni wandugu na nyinyi mnapigana. Maandiko yanasema akitaka kuwaamua, akitaka ni kitu kibaya. Unajua kuna wengine mavita siku inaingia mwayo. Unajua unapigana mavitu mmalizana tu. Wewe unafanya nini? Kumbe bomba lipatana tupigane tu tuibe watu. Sasa wewe unapenda huruma yako. Yodi yodi utaibiwa. Wako unapigana kufanya nini? Kuna watu ni maadui mchana usiku wanaongeleaga pamoja. Kuna watu wanakunyaga chupa hii lakini mchana wanafanya mlasa. Basi turezone. Usikuwa nisalimia sawa watu wiko. Sawa watu wiko wanageukana mgongo. Lakini saa nyingine wanaanza kupatiana rapport. Fulani alisema kumbe iko charge na information. Kazi yake ni kukamata juu ya mumuwazie, mnaongeongea yeye anakamata na mwebebe. Mungu awatenganishe na watu wabaya. Katika jina la Yesu. Kila mara anapenda kuharibisha maisha yako kwa maneno, Mungu akutenganishe naye. Katika jina. Huyu akainuka akamwambia Musa, sisi tunajua habari yako vile ulikuwa Misri. Bo alimuua kwa kutaka sikumsaidia ndugu yake. Musa akasema habari inajulikana. Ile habari ikaenda mpaka kwa nani? Kwa Farao. Maandiko inasema Musa akaanza fatwa auawe, akaamua akimbie. Yusufu, uko na ndoto, ukibakia mnyumba ya Potifa utabakia kukula makololo ya wali, utakuwa unakula machenga ya kabutungu. Toka mwa Potifa uende mu prison, ndio Farao atakukuta. Niwaambie, kuna ingine kipindi unaweza pita hapo haiko shetani, lakini Mungu yuko anakuandaa kuwa na nguvu. Nasema Mungu akuandae kuwa na nguvu. Mungu akuandae katika.
Jina la Yesu.
Kuna watu wanasumbuliwa na wanaume leo, haiko jua wanaume ni wapagani. Ni tu siku moja Mungu anawaandaa kwa wapastera wa mama akifundisha kama ndoa. Kama Mungu anatafuta kukuchagua kuwa mwalimu katika guvernema yake, hakuna mwalimu asiyefunzwa.
Kabisa.
Haiwezekani kwa mwalimu ndio maana uko unakuta vile juu utafundisha kesho. Haleluya. Musa alipokimbia, maandiko inasema kule alienda kwa mtu anaitwa kuhani Yetro. Yetro ni nani?
Halo.
Halo.
Ukitaka jua Yetro iko pale kwa kitabu cha Mwanzo 25. Maandiko inasema Sara alipokufa, Ibrahimu alimwoa mwanamke mwingine jina lake anaitwa nani? Ketura. Na Ketura alizaa watoto. Huyu Midiani ni mtoto wa Ibrahimu kwa nani? Kwa Ketura. Acha niwakumbushe, kuna watu walitendewa miujiza na Mungu, wakazoea Mungu, wakadharau Mungu na wakasahau Mungu. Kuna watu washakazoea Mungu na wakadharau Mungu mroho zao. Wana sababu ya Mungu yuko tu na kuangalia, maliza pale. Kwa maana walitendewa muujiza na Mungu, wakakula Mungu, Mungu akawaakifu, wakajiona. Ibrahimu alikuwa na Mungu, alitembea na Mungu. Lakini maandiko inasema wakati Israeli walienda utumwa Misri, Mungu anatokea Musa anamwambia, we Musa, uende kwa Waisraeli uwaambie Mungu wa baba yao Ibrahimu, Isaka na Yakobo anatokea. Musa akasema hawataniitika. Hawajui tena ule Mungu kama unakuwa. Mateso uko napita, msifanye usahau Mungu. Mungu anaweza itika upite mwayo juu utoke kwa lazima pale mbele.
Amena.
Hakuna oro ya bei kama haijapita ndani ya moto. Wanaweka oro mwaside, ikitoka mule bei inafanya nini? Inaongezeka. Kama uko masomo ya Mungu, acha kujilamante. Ukitoka mule utakuwa na ushuhuda.
Amen. Amen.
Walisahau nani? Mungu wa baba yao. Ukirudia nyuma kwa Wafalme wa Pili sura 5, maandiko inasema kuna kapinti kalikamatiwa mateka na jeshi la Suria kwa kamanda anaitwa Naamani. Walipomleta alishuhudia, Mungu wa baba yangu, Mungu wa nabii kwetu, huyu bwana wangu aliyenileta utumwa, akifika kule atapona ukoma. Kilichosaidia huyu figi alikuwa anaongea na nabii, atamfika kwa yeye, lakini alikuwa tunajua kama hata kama atuongea na nabii wa Mungu, tunalindwa kwa maombi yake. Sina haja ya kuhangaika na sina hoga kuambia watu kama wakikutana na Mungu wa baba yangu watapona ukoma yao.
Amen.
Pour dire que alikuwa anajua kama hapone shida iko yangu. Nilishatushuhudia Mungu wa nani? Mimi kazi yangu ni kushuhudia Mungu wa kwetu, na kazi ya Mungu wa kwetu ni kutendea wale tulishuhudia watendewe mema. Msikose kushuhudia watu kuwa ya Mungu. Mungu atawatendea kulingana na imani wiko nayo.
Kabisa.
Sifa kwa Yesu Kristo. Sifa kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakasahau Mungu, wakaacha Mungu, wakatua Mungu. Ismaeli kwenye aliendaka alizaliwa na Hajiri. Kule naye akaenda abudu vyake kule. Kule Uarabuni kule. Akaabudu vyake kule. Lakini huyu mtoto aliyezaliwa na mwanamke wa tatu, Ketura, Midiani, yeye alimjua Mungu. Ndio kulikuwa kuhani wa Mungu anaitwa nani? Yetro. Na kitu alisaidia nacho Musa, alimpaka shauri Musa, uko unafanya kazi yote wewe peke hauwezi ziweza, tafuta wasaidizi. Mungu akupe wasaidizi watakaokusaidia kufikia muujiza yako.
Amen. Amen. Amen.
Niliandika kwa status yangu ya WhatsApp kwamba tunahitaji marafiki watakao tusukuma kwa kufanikiwa, kwa kuwa washindi, kuwa na nguvu. Haleluya. Kuna watu wanakusaidia kwa kuwe na nguvu. Kuna watu wanakusaidia kuwe imara. Hata wanakuchokonoa chokonoa usiache. Mimi nikiwaka moga, nilikuwa siku yake tena Kongo. Nilikuwa nakuja najua nenda katika moto, lakini nakuja tu. Mimi ni baba, najua mengi, nasikia mengi, naonaka mengi. Lakini nilikuwa najua kama kuna jibu ya Mungu. Ningekuwa regerege, nisingeendelea kuja.
Amen.
Asifiwe Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Huyu kuhani wa Midiani alishika Mungu. Akaambia Musa, Musa, uko na historia ya Mungu mwenye haujui. Baba yetu Ibrahimu alikuwa na nguvu za ajabu. Mungu wake alikuwa na nguvu. Chagula watu. Mungu akupatie watu wanaofaa. Mungu akupe watu hapana wa kukuzika, bibi atakusaidia, bibi atakunyangula. So unyanguliwe katika jina la Yesu. Maisha yako itoke mshindi katika jina la Yesu. Machozi ikome katika jina la Yesu. Leo uwe na furaha na ushindi katika jina la Yesu. Kule sasa, angalia kitu cha kwanza, kosa ya kwanza aliyoifanya mtumishi wa Mungu Musa. Haleluya.
Amen.
Sema kosa ya kwanza aliyoifanya mtumishi wa Mungu Musa, kuoa vibaya.
Kosa ya kwanza aliyefanya mtumishi wa Mungu Musa kuoa vibaya.
Musa alioa mariage.
Vibaya.
Watu wengi, watumishi wa Mungu, wajakazi wa Mungu wenye nguvu duniani waliishia mkuoa au kuolewa.
Vibaya. Vibaya.
Bandugu, hautakuwaka na nguvu, hautafanyikiwaka na uliowaka mubaya wala uliolewa mubaya. Wamama ni wazuri, wanatusaidia kuendelea, lakini wamama wanajulisha hatima ya watu wengi.
Wababa ni wazuri kuolewa nao, lakini kuna mama walikuwa na ndoto kubwa ambazo zilizimishwa na wanani na waume zao. Hapana kuchezaka na kitu kinaitwa ndoa. Hauwezi kuwa na historia mu maisha kama hauna ndoa nzuri. Sema ndoa. Nyewe wenye mmeolewa mngali na bahati. Mjipange kwa hiyo. Alo, muko humu.
Halo. Ndio.
Mulishakasikia mhubiri mwenye anahubiri watoto ya Musa. Mhubiri walikaliko na hubiri watoto ya Musa wakaenda hivi. Sisi tunajenga watoto ya Yakobo. Sisi tunajenga watoto ya Daudi. Mnawahi sikia historia ya watoto ya Musa? Nil pale. Hata majina yao inatajwa mara moja tu. Kwa kina Gershom, wanatajwa mara moja tu. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Kwa sababu walitokea wapi? Kwenye ndoa mbaya. Hapo kwenye tunasoma maandiko inasema Miriamu na Haruni wakanungunikia Musa kumwoa mwanamke gani? Mkushi. Atatuambia yeko na Mungu na bibi yake. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awasaidie wake zetu waokoke, waume zenu waokoke. Na nyie ambao mjaolewa muolewe vizuri. Ukisimama wasilete sababu ya mke wako. Ukisimama wasilete sababu ya mume wako. Tukisimama na Injili sisi na wake zetu tupresente, tureflekte gloire ya Mungu. Ndio maana Josué 24:15 maandiko inasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia. Mimi na nani? Batoto kuokoka ni lazima, sio kutaka. Ni lazima waokoke na wataokoka katika jina Mungu akusaidie kwanza kuwaombea. Haiko fimbo itawaingiza wokovu. Maombi yako we mzazi, omba Mungu ili uache vya lazima mudunia, ingali inawezekana. Kosa ya kwanza aliyofanya Musa, akaoa vibaya. Kilichofanya aoe vibaya ndio kosa ya pili, akasahau msingi yake mwanzo. Zaburi 11:3 inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Alisahau kwa alitoka. Ukisahau kwa alitoka haufika kwenye uko naenda. Kosa ya kwanza alisahau nani? Alioa Justine.
Bye.
Usiole wake tu ni mwanaume mzuri, anaweza kuponde. Uole wake kama atakusaidia pia kiroho kuinuliwa. Mwache kudharau maisha ya kiroho. Vyote vitapataka mdunia vinatokana na nini? Na roho zetu, kiroho yetu. Ule Mungu mwetu tunaamini anatulinda na magonjwa, anatulinda na maaccident, anatulinda na hiki na kile. Kuna niliwaambia kuna binti alikuwa anavuka barabara. Wenzake walimuita waende wakunywe kachupa. Mbona mchaka tu kwenu yeye na ushakuwa fio mkuu na wewe. Si twende huko, njoo alienda. Uvuka pale maji ya zamani. Unaona ile mporomoko pale. Gari zinashuka pale, zilikuwa zinashuka kwa residence kwenda kuferuje. Ilimupa seke pale kichwa ikaruka. Nini namua? Waliomuita aende afanye nini? Aende akunywe kachupa. Hapana kusahau misingi. Watu wengi leo wameharibikiwa mu misingi, na nimegundua meme makanisa za uamsho kama hazina nguvu. Nimechunguza hapa Bukavu, sur 100% ya église de réveil, 90% ni barebeli. Makanisa 90 ni zenye zilitoka mwingine makanisa kwa fujo, wakatengwa, wengine wakakata tu kanisa wakaenda. Au moins 90% zile makanisa za réveil hapa na Kongo zimeanza katika uasi. Sasa vitu vilivyoanza katika uasi, mnaamini baraka? Eh? Hapa chini fujo iko pale barabara, wamejenga, lakini fujo iko. Walitoka kule kumlengeza kwa Mrumi, piganaka kumeza ya Bwana makofi kule, ruka meza ya Bwana kumwanga ingine, wakakuja jenga pale. Usiniambie Mungu iko pale, hata watie gari 10, gari 10 zinatoka nyuma, nazo mnapiga mnamwanga na meza ya Bwana. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya. Nakumbuka ile kwa pale vile barabara, sitasema barabara kwa sema pale. Mwenye alikuwa kama mwenye alikuwa kesi wa kanisa la Anglikana, akakula sadaka za Anglikana, wakaleta fujo akasema na mnajua mimi naanza yangu. Nimerudisha kwanza sadaka zetu huku. Naenda anza tu yangu na mimi. Na mimi nilikuwa askofu. Unakuta tulianza na misingi mibaya. Hauwezi barikiwa na misingi yako. Nikie jirani mwambie misingi. Ulianza kwa misingi gani? Kama mwanaume mlikutana naye mubaya, hakuna kwa nyumba itokake. Ukikuwa nakumbuka misingi tulitoka kama ni ya mubaya, wewe anza omba kuvunja sasa nini? Ile misingi ndio mpate amani.
Na usime vile mlitoka mubaa, akwenda kwambia magharibi, sheri twende tukunywe kachupa. Kule kwa Mungu mnaenda, na ndio mtaachiana tena kule kule. Sababu nakutana na ex wako anaanza kufungia licho na kukaza kufungia licho na wako na mwingine. Mtauana. Misingi itengenezwe. Misingi itengenezwe. Kwa maana misingi iko mubaya, hatuwezi kuwa na hatima, hatuwezi endelea. Kinatukokoteka nyuma ni misingi ya kwetu ilitokea. Kama watu wakamiliki katika wokovu, ni misingi walitokea hako. Musa sababu ni ya pili nini? Ni misingi. Yeye ni Mwisraeli aliyekuja na Mungu wa kweli, lakini anaenda wa mwanamke Mkushi. Wakati Mungu alisema msioe wanawake wageni, alikosa dada mzuri mkatikati ya kikundi, balikuwa ka 3 millions desa. Alikosa mule mwanamke mu 3 millions desa personnes. Kilichomaliza Samsoni ni nini? Haikuenda wa Mfilistini.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na wewe tabia mubaya yenye unakamata ni yule mwanamke wa pili atakumaliza. Sijui niko naongea nini, lakini walio wa kiroho, watu wazima wanisikie ili mpone.
Amen.
Hawezi pona na usiki yake. Kilichofanya Musa afifie njiani, asifike Kanani, ni kosa aina zenye alifanyaka. Ya kwanza kuoa. Yes. Na ndio maana hata Mungu anasema akiita Aruni ukuje niwabariki. Musa akibariki, Mungu alianza kuongea watoto ya nani? Mungu alianza kuongea watoto ya Aruni. Kwa nini Mungu aongee watoto ya Aruni? Kwa maana watoto ya Aruni walikuwa wanaeneza condition. Na wana wa Aruni, Eliezeri avalishwe mavazi. Kwa nini bavalishe watoto ya Eliezeri? Bavalishe Eliezeri mtoto wa Aruni, basi valishe mtoto wa Musa. Kwa maana Eliezeri anatoka kwenye ndoa yenye Mungu anafanya nini? Anakubali. Lakini watoto ya Musa wanatoka kwenye ndoa yenye Mungu hakubaliani nayo. Halo? Uliza jirani, ndoa yako iko gani? Ile inaitwa défaite familiale. Nini? Défaite. Familia yenye iko mu défaite haifanikiwa. Mnajua pa Bukavu kuko familia moja ilikuwa tajiri sana, inaitwa familia ya Mlinduko. Mnajua biko parcelle yao mu industriel ilikuwa na lomba 1 million de dollars. 1 million. Na habana parcelle moja, habana mbili, habana tatu. Lakini c'est parmi les familles misérables. Familia yao élargie yote iko famille misérable. Sitarudilia hiyo. Vomie hii ni famille heureuse. Kwa maana familia kukua vizuri hailingani vile viko navyo, inalingana na kisi mlijengwa. Hawezi kuwa chini ya watoto 100. Haiko vile. Ule mzali zala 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 zala. Unaenda kuzala zala kuzala zala, usiniambie kama kupatia wote pamoja wataformer une famille heureuse. Les enfants sont dispersés partout. Kuna wengine ni bakushona viatu lakini ni watoto ya nani? Puisque ile inaitwa défaite familiale. Familia ilishindwa. Kwa hiyo wakati wanako na zalazala, wewe nyamaza, siku ya kuridhisha utajua. Anakuletea wengine watoto 14. Ulikuwa unajililisha, mnaanza kesi mahakamani. Na sisi tuko na dua hapa ni kwetu, ni kwa baba. Na sisi tulizaliwa. Tuko légitime. Hapa ni kwetu. Défaite familiale haitakupaka nguvu maisha. Ndio maana unatakiwa kurudia kumisingi. Kwanza marehemu alikufa, tunamzika na onere mshamuka wa mwake, tunaenda muzika, nyuma yake kurudia kwa makaburi, tuikalishe kikao. Kuna wengine watoto wanamfanana mikwao. Tunaona wengine watoto mpaka nyimbo za wokovu tuliimba kwa makaburi na ndio sisi tunakuta kuta kunyumba zinakuwa tofauti. Kuna mapara kwa vile ishi we. Ishi we. Mwenye mufu anaanza kutukaniwa na kushimangiwa kwa sababu wakati wa uzima alivuruga misingi. Kusudi famille ikuwe ni famille heureuse, il faut fondement yake ikuwe kwa Yesu. Turudie kwa nani? Turudie kwa nani? Unaweza kamata rejareja kwenda kwa Yesu leo, lakini utajua kama maana yake kesho. Kosa ngapi hiyo? Ya pili. Amen. Haleluya. Sifa kwa Yesu.
Amina.
Kosa ya tatu ya Musa, alikosaka waombaji. Taifa ikikosa, Musa alikuwa anafanya nini?
Alikuwa Mungu wasamehe. Mungu aleta nyoka ya moto zikawakula. Musa akalia, Mungu wahurumie, wakawaletea nyoka ya nini? Ya shaba, wakapona. Lakini Musa alipokosa, alikosaka wa kumwombea. Mnamsikia? Musa alikosaka wanani? Uko na droit ya kuwa na wanani?
Niombea.
Uko na haki ya kuwa na wanani?
Niombea.
Unaweza négliger mwana kutaka kwa mikono, sema baba umpe uzima, umpe muujiza. Unamunégliger na maonyesho nataka atoke pale ule maombi wake. Lakini kukosa muombaji mu maisha ni kukufa kabla siku zako.
Kabisa.
Musa alikuwa anaombea watu rehema, lakini yeye alipokosa, alikosa kumwombea nini watu? Na nilisema dimanche, wakati Herode alikamata Yakobo mwanafunzi wa Yesu, ndio mwanafunzi wa kwanza wa Yesu kufa, jina lake alikuwa anaitwa nani? Yakobo. Iko Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa kwanza. Walipomkamata wakafanya nini? Herode akamchinja. Maandiko inasema watu wakafurahi kuona kisi liko na wao wanafunzi ya Yesu. Lakini Herode akajiambia hivi, tuko wakati ya mavitu mbalimbali ya serikali, kusudi nipate success inabidi niwe na Petro tu. Petro ndio chef d'équipe. Siku walikamata Petro wakamtia mu prison, maandiko inasema kanisa ikaanza maombi. Kanisa ikaomba usiku na mchana. Walipoomba usiku na mchana, Biblia inasema kwamba malaika akashuka akamfungua nani? Petro. Uko na dua ya kuwa na maombi, uko na mtu mwanakuombeaka. Hii dunia haiko ya ubabe, haiko ya kiherehere, haiko ya kifua mbele. Ni dunia ya tutaishinda kwa njia ya maombi. Maombi yako hapana, ile wanakuombea. Mtu asikwambie hii ni mafundisho za kiporo. Ndio vile shehe wote tuko makuhani ya Mungu. Mapazia hekalu ilishakapasuka. Tuko shehe wote wakuhani wa Mungu. Tukiomba Mungu atatusikia. Hapana. Hii ni historia ya Nouveau Testament. Kanisa likaomba, Petro akafunguliwa. C'est dans le Nouveau Testament. Lakini watu wa madini wanawafundisha vile mshaka wakilia ule mtoto wale unawatilia mikono na ndio maana na ndio maana na ndio maana wanawanyang'anya mabibi. Nani waliwaambia kama mabibi wote watakuwa bibi ya mtu mmoja? Hiyo ni mahistoria ya madini. Mutoke muhistoria ya madini, muingie neno la Mungu. Inafaa kuwa na mtu wa kukuombea. C'est très important dans la vie. Mungu akakasirika. Musa unapiga mwamba ukisema na mwamba. Musa hakufiaka pale. Kulikuwa kata yenye angekuwa na waombaji intercession, bangiomba, Mungu angegeuza. Lakini Musa alikuwa hana. Mtakumbuka yeye ndio kikoso. Mungu nihurumie niingie Kanani. Mungu nihurumie niingie Kanani. Lakini hakuna mwenye kusema Mungu hurumie mtumishi wako. Maombi yako kuna nafasi nyingine haina nguvu, hata niveau spirituel yako kwa yeye. Na nilishukuru Mungu siku moja nikiwa mbiro watu wanafanya intercession, Mungu bariki nyumba ya askofu, mbariki. Sio tena kumwabudu waliniombea siku moja, nafurahia hiyo. Maombi yangu haitosheleze mimi kufanyikiwa, maombi yangu yanaweza nisaidia nifanikiwe. Kwa maana kuwa na wanaokuombea, usinegilishe kimwana kuombea. Mwana kuombea anakupa ndoa, mwana kuombea anakupa watoto, mwana kuombea anakupa maisha, mwana kuombea anakupa kazi, mwana kuombea anakupa chakula. Maombi mko vyote, mwana kuombeaka umutunze vizuri. Kosa ya tatu ya Musa, alikosa wanani? Maandiko ni mingi lakini hatuna wakati wa kusoma. Ijapokuwa leo tuko na kazi nyingi. Asifiwe Yesu Kristo.
Amena.
Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Muhistoria ya Biblia wanasema Musa kutoka Misri mpaka pale mjangwa kwa alikufiaka. Alikuwa alishaombea wana wa Israeli msamaha kwa Mungu 512 fois. Israeli ilikuwa ishakosea Mungu mara 512. 512 fois. Na aliyefanya basikufe ni nani? Ni Musa. Juu ya nini? Ya kuombea Mungu. Unajua kama Mungu angali nakupatia ile amani mwa ile nyumba, haiko juu kwa mtakatifu, ni juu kila siku tunakuombea. 512 fois Musa alikuwa anapiga magoti, Mungu wasamehe. Bakiendelea kidogo wanajikoroga, Musa anapiga mikono, Mungu uwasamehe. Bakikebe, Musa anaenda kumlima. Musa aliwahi fanya siku 40 kumlima. Hako naombea taifa la Mungu, lakini yeye alikosa kumwombea. Huko mkanisa na upendi kujionyesha sawa mtoto. Abaombe yake rafiki wanaombea mtoto. Kwa mtu mkanisa niko msiseme kufichama. Sasa uko na vichama, tukiombea watoto maombi inakwenda kupita kukichwa inaenda kwa mtoto. Mungu bariki watoto wa hii madhabahu. Mungu bariki watoto wa hii kanisa. Ndio maombi inaenda kwa watoto.
Ubariki na wale wote tutakashiriki na ibada leo. Unasikia inakuwa kubwa ya ngapi? Sasa ukikuwa mtoto mwenye una vichama mkivuli, sasa naombea watoto juu ni mambo ya kiroho, roho inaona kama wewe hauko mtoto una vichama, maombi inakwenda kupita kwenda mke kwa mtoto. Sasa utakuwa na mtoto anaombea hashuhudi yake sawa wewe, lakini vyako vitachekesha mara moja na yanaendelea. Kwa maana watakaokufa mwewe 23 hawatashuhudia kama 23. Wenye walikufa na corona hawajui kama maisha inaendelea. Kule Italia kuna kanisa moja mlikuwa sasa 50 person, bali kufaka wote wakabakia watu watatu, pastere na watu wawili. Kafiete kamwa kaduza na mwingine mtu mmoja. Sasa 50 person bali kufaka sasa 47. Pastor akaenda, tunaona mafoto ya mamingi tunakuwa tuko nayo. Ma evenement tunapitaka mafoto zetu, ndio kwa na yako. Hata leo nilikuwa naangalia mafoto, nilijikuta niko na bafie ba sita ba saba. Mimi katikati. Mbali bafie ba saba ninajikuta tungali na wawili tu. Wale wengine wamepelekwa na dunia hii. Bwana usaidie. Haleluya, haleluya.
Amena.
Haleluya, haleluya.
Amena.
Ndio pastor akaenda katosha mafoto akazitia kwa kiti. Sasa corona inapita, wanafungula makanisa tena, anaenda abudu na wale watu wake wengine wawili na yeye yuko nafanya ibada. Na mama fulani yuko pale, mama fulani yuko pale, mkaribie katika jina la Yesu. Mimi yuko wapi? Yuko mkaburi. Kutoka pale bali mbeba kusantira ya magonjwa nini? Wakaona kama mtu wa Mungu anafanya hivi. Anapanchi. Kwa nini alitosha zile mafoto za watoto? Hakutosha zile bibi yake. Eh? Kuwa mtoto utaona kenye Mungu atafanya. Kuna vitu viwezi watokea ghafla ghafla, kuna vitu haviwezi tokea. Mungu anasema kwa kitabu cha Amos 3:6, nisipokosea 3:6 wala 3:7, kwamba Mungu hatafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake. Yeremia 29:11 anasema ninajua mawazo nao wazee ninyi ni mawazo ya amani. Haiko kubote kwa watoto. Haleluya.
Amena.
Nikienda karibu na kwenye tutamalizia ili upate leo kionjo kadogo hii mafundisho. Kosa ya nne. Haleluya.
Amena.
Alivuka mipaka. Tukia jirani, usivuke mipaka.
Usivuke mipaka.
Kuna misingi iliwekwa na wazee. Na ndio shida tuko nayo hata makanisa leo. Unaona wazee sisi tuliopata hiyo neema kwa kile kipindi tukaanza maono kama haya. Ukikuja nyuma Mungu anaweza kutumia hata zaidi yangu. Lakini usivuke mipaka ukijua kwamba kuna mipaka wazee waliweka. Na Musa kitu kosa yake ya nne alivuka nini bwana? Mipaka iliyowekwa na wazee. Kuna vitu vingine ni sheria yenye Mungu aliweka, hata upate upako ya yeye usiivuke. Yokia jirani mwambie hata uimbe sala Rose Muhando usivuke mipaka. Hata uvale vizuri usivuke. Hata uhubiri kushinda askofu wako usivuke. Yetu ni askofu. Baki misingi kama mtoto. Kitu kosa ya nne ilituma Musa anapata shida, alivuka. Ukivuka mipaka unaharibu hatima yako. Sasa mtu mmoja ataweza nikumbusha misingi gani yenye Musa alivuka, mipaka gani Musa alivuka? Musa alivuka mipaka hii. Andiko iko hapo, tutasoma. Mungu aliambia Ibrahimu, utatahiri watoto wanaume. Watoto wanaume wafanye nini? Watahiriwe. Lakini ile sheria ilienda, Ibrahimu alitahiri Isaka, Ismaili na watoto wake wote. Isaka alitahiri Esau, alitahiri Yakobo. Yakobo alitahiri wakina Ruben na wengine. Lakini Musa alipoona yuko anaongea na Mungu, na Mungu anasema tutaongea naye ana kwa ana. Musa akaona vile yuko anaongea na nani? Na Mungu, kuna venye hapashe fanya. Ijapokuwa vile ni sheria Mungu aliweka. Kanisa, haleluya. Sifa kwa Yesu. Haitawezekana tukuombea amani mundoa na hautokake mumabare. Mubare ni fasi ya fujo, huko mademo za kelele. Lazima uivre makelele, kelele yako tu vile. Kuna vitu vyenye hata kama haingelikuwa kosa upande wako, lakini misingi wazee walitujengea katika imani inaitika hiyo. Oh, mimi mganga alisema niko na kunywa sapili. Unasema mwenyewe unakwambia niko na mimba, mimi niko nasikia hamu ya maseremba ile kanyanga ya mwisho. Mimi haiko mimba ya mkanisa, haiko mimba ya kiroho. Ya kiroho itaheshimia kanuni za kiroho. Mimba gani ya kunywa kasiksi? Mimba gani ya kunywa masapilo? Jika fyatuka, jika fanya mbio. Mimba gani kwa nasikia hamu ya kufanya mbio?
Sasa ile grossesse yenye iko possédée iko na madémons, najua na maavortement ziko mingi, mamorts ziko mingi, macésariennes ziko mingi. Mimba ina exige kanyanga. Si kulomba hata tomate, kulomba hata pombe, inakulomba kanyanga. Inakulomba Heineken. Niko nasikia mlikuwa nakuna ka Heineken. Ndio nataka kuleta Heineken na kunywa. Mimi nikunywa hata des jours papa. Kuna hata hii semaine. Musa alivuka nini? Akaona vile Mungu, ukisoma kitabu cha Kutoka sura 7 mstari wa kwanza, maandiko inasema nimekufanya Mungu mdogo kwa Farao. Musa alikuwa na présenter Mungu, yaani Musa akisimama akiongea ni kama nani anaongea? Mungu. Lakini ukivunja sheria, Mungu hakuhangaiki yake. Geukia jirani mwambie Mungu hahurumi yake waasi.
Mungu hahurumiake waasi, lakini Mungu hupiga waasi.
Lakini Mungu hupiga waasi. Hey. Mungu havumili yake rébellion, waasi. Mungu havumili yake, anapigaka waasi. Tena Mungu yeye katika roho anaweza kukupiga na haviaonekana nje. Roho ya uasi kuache kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho ya uasi kuache kwa jina la Yesu. Mungu anapiga kwa nani?
Waasi.
Msikwake waasi. Hata mimi nafundishaka kanisa. Kusikwake manifestation itafanyika kwa uende yako. Niliwakatalia kayo. Aseme mshirika wetu fulani watu waliandamana, naye akaenda mwayo. Nilishakatala ile zamani. Usiendaki, ile ni uasi. Faut kuéviter. Nisikie sema mtoto mwa kanisa alienda akaingia mzalendo. Hapana. Acha waende kazi yao. Wewe kana pale. Kila mtu kuna kazi yake. Nilishakatala usiendeke mkikundi hata moja ya manifestation, ya maandamano, usiendake. Maana Mungu haitikake waasi. Kila muasi wa kiroho na wa kimwili atakufaka mubaya. Soma hata historia ya nchi, uende uone Maangola, kuna watu walikuwa wanaitwa Jonas Savimbi, bali kufaka vibaya. Basi kila mtu muasi anakufaka mubaya. Tunasikia kuna majenerali wa nchi yetu. Lakini wale kuna majenerali hapa bali vuma vuma wakina generali dunia, wenzi wa historia yake inaenda kai. Ba generali nani, ba nani, ba nani, nasikia aluna imeshakufa. Kama ni bibi yake alikufa nani, sijui. Kuna majenerali, ba generali, ba generali. Bashaka pita pita mai nchi. Hakuna. Ukienda enda tu kwa mai nikakuwa nani, historia yako kuna nini nafanya nini? Na mkanisa ukikuwa kama muasi, hautafanyikiwaka. Hautafanyikiwaka. Mungu ahurumi yake baasi. Ni kuvuka mipaka, il y a des lignes rouges. Ni kufranchir ligne rouge. Kila kichwa kuluma ndio kuuliza kwa mfumo. Hautafanyikiwaka. Utafanyikiwa eh. Sema zako tunaenda kauza madawa ya ulcers, estoma kwa pharmacy. Wewe mpuko na mayani unatafuna. Uko kwa pepo ya kibuzi, unakula kula mayani ya yeye. Roho ya terrorist tangu mimba mwako alikunywa dawa za changa na vingine, misingi karibika, unakuwa na kosa ya ine ya kuvuka misingi mipaka. Musa, sikia. Mungu, maandiko inasema Mungu akakasirikia Musa lakini hakumwambia. Hasira ya Mungu ikawaka. Maandiko inasema Mungu alipojiaflamia apige Musa, alipotaka kugusa Musa, bibi yake Sefora sema mimi nahitaji kuwa na Sefora. Sefora akarukia mtoto wake wa mwanaume mmoja, akamkata ngozi, akaitairi, akaitupa kwa miguu ya Musa. Biblia inasema macho ya Mungu ikaangalia ngozi ya mtoto wa Musa kwa miguu ya Musa. Mungu akamhurumia akamuua. Mmejua siku Mungu angemuua. Mungu anambia uko nani unakatala kutahiri watoto wanaume? Ni kompli na wako hawatahiriwe. Sasa bibi haiko Mkristo, haiko mshirika, hajui habari ya historia ya Mungu wa Ibrahimu, lakini anajua kwamba Mungu wa Ibrahimu sheria ilikuwa ni kutahiri watoto wanaume nini? Ngozi. Hivi Mungu anaanza huo bwanangu, kumbe ni msove, ni muokoe. Okoa mume wako, hata kama haokoke, muombee. Mtolee sadaka. Leta sadaka kwa madhabahu hii nijue mume wangu, Mungu mbadilishe. Haiko kutukana kutana kuchambana ile machafu saa ya mama yako kale ka kichwa na kalupala. Ni vitu sasa badilisha. Kinaweza badilisha mtu ni kuweka sadaka kwa madhabahu. Sema amina. Ni kuweka sadaka kwa madhabahu. Sema amina. Ukahaba mume wako hawezi muacha. Hakuna dhambi tamu kama dhambi ya ukahaba wewe. Mke wa nje hata acha.
Utapigana na naenda tena. Kitakachokusaidia weka sadaka wapi? Kwa madhabahu. Haleluya, haleluya. Sefora akasema watamua mume wangu, ndabakia mjane. Akarusha katoto, akakata ngozi, sio alikuwa na kisu wala alikuwa na nini. Alikata haraka, akatupa mbele za Mungu. Hakuna vya anestesi, hakuna vya kubembeleza. Mtoto acha ulie, baba apone. Mungu alipoona ile ngozi, maandiko inasema hasira ya Mungu ikafanya ikamwambia, mimi nakusamehe kwa ajili ya nani? Ya Sefora. Sikia kisi Mungu anakuwa. Lakini Mungu akasema pia mimi nakuadhibu kwa sababu yenye Sefora anafanya haiko yeye angevifanya, ni kuhani angevifanya. Yaani unatoa Sefora kuwa mama wa nyumbani, unamfanya kuwa kosa, ikakuwa juu ya nini? Ya kosa. Kuna watu juu ya vituruturu wanamalizaka kosa na kosa. Kwa kumaliza wanasema hekima ni nini? Hekima ni kutoka mkosa bila kuacha kosa. Mungu akauliza Musa, kwa nini mwanamke ndio afanye kazi yenye kuhani njoo angefanya? Makanisa ngapi inabomoka juu mama pasteri ni bakapable? Mama pasteri niko na komande wa Kristo sasa vile ndio pasteri. Ni kweli yeye ni mama pastor tu, lakini haiko ndio nani?
Haiko njo pasta.
Unajua makosa ngapi hata mapasta anafika kwa nyumba, mama fulani leo ni hivi ni hivi ni hivi. Mama pastor ananiambia rafiki yake ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Acha niwaambie, kwa mama wa injilisti, kwa mama wa shemasi, baba wa pasteri, banaharibisha makanisa ya mingi juu ya nini? Banajitosha kufasi ya kuwa mwanamke, banajitena kwa madhabahu kwanza kuongoza. Unapatia tu baba yenu juu ya nini? Na mimi sio nipatie, ule tu ndio baba. Mungu atawainua baba wenu watakuwa mapasteri. Msiharibishe makazi ya baba yenu. Mungu atawainua watu wa lazima, msiharibishe. Kosa ya ine aliyofanya baba rafiki yetu Mheshimiwa Musa ni kuvuka nini? Mipaka. Hata uinuliwa yeye na Mungu, atofanyikiwa aye, usitoke katika mipaka yako. Mungu atubariki, amen.